Mkandarasi alipo raise advance payment alikaa miezi 5 bila kulipwa, kwa hiyo akachelewa sana kuanza kuleta mitambo, na requirement ni kwamba akishalipa advance payment afanye mobilization aanze kazi. Kwa hiyo tulichelewa kumlipa kwa muda wa miezi 5, ndio akaja akaleta mitambo akaanza. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo, lakini pia ame raise certificate ya kwanza na sasa hivi nayo haijalipwa. Kwa hiyo ameleta tangu mwezi wa 4, ambayo inatakiwa ndani ya siku 60 au ameshalipwa, lakini ndani ya siku 28 au ameshalipwa kulingana na mkataba.
Ameleza tangu lini? Mwezi wa 4.
Akishaireze ndani ya siku 28 anatakiwa ameshalipwa, lakini mpaka sasa hivi hajalipwa.
Kwanza kabisa tushukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha za ujenzi wa huu uwanja. Kama tunavyosema siku zote, uwanja huu utafungua fursa za utalii kwenye eneo hili, lakini pia kuwezesha usafirishaji wa bidhaa mbalimbali kutoka eneo hili kwenda nje ya Musoma na kutoka nje ya Musoma kuja hapa Musoma. Na Mheshimiwa Waziri, kama alivyosema meneja, kulikuwa kuna changamoto ile ya lile eneo la abiria, kwa sababu eneo la sasa litavunjwa na liko upande wa pili wa uwanja, kwamba ndege zitaegeshwa huku alafu jengo la abiria litakuwa la sasa liko upande huu.
Upande mwingine.
Kwa hiyo hakuna namna ambavyo labda tupate shuto ile shuttle ya kuhamisha basi la kuhamisha abiria kutoka upande huu tuzunguke kama kule tulivyokuja, tuingilie huku ambako ndege zitakuwa zinapaki.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunakosa hapa jengo la abiria. Kwa hiyo tunaomba kikupendeza tupate hilo jengo ili sasa kiwanja kikamilike, kwa sababu muda uliobakia ni mfupi sana wa kukamilisha huu uwanja, na tuna imani kwa kasi wanaoenda nayo, labda na hizo changamoto ndogo ndogo ambazo wamezisema za ucheleweshaji wa malipo zikirekebishwa hizo, kasi nafikiri hapa itaongezeka na
Sawa. Nimeona namna ambavyo uwanja unaendelea kujengwa, lakini sijafurahishwa na spidi ya uwanja huu. Mkataba kama ambavyo meneja amesema kwa uwanja, anayesimamia uwanja, ulisainiwa tangu mwaka jana mwezi wa 4 na inatakiwa ukamilike mwaka huu mwezi wa 12, na sasa tuko asilimia 15 peke yake, manake bado asilimia 85. Kuna sababu mbalimbali ambazo zimefanya huyu mkandarasi asifanye hiyo kazi kwa wakati, lakini kauli ya serikali, nataka nikutake mkandarasi, ongeza spidi. Licha kwamba una madeni ambayo unadai, umeandika certificate kwa taarifa niliyopewa hapa, sisi serikali tutaenda kufanya wajibu wetu kuhakikisha unalipwa, lakini na wewe ujiongeze, usisubiri tu certificate ndipo wafanye kazi.
Kwamba maagizo aliyotoa naibu waziri tumeyachukua pamoja na maelezo ya engineer msimamizi. Tunajua tuko nyuma kwa sababu ambazo zimeelezwa vizuri na engineer msimamizi. Tunachofanya sasa hivi tunaongeza vifaa na kuongeza muda wa kufanya kazi ziwe shifti mbili. Tunadhani kwa kutumia utaratibu huu tutakuwa tumepunguza ule muda wa kufanya kumaliza mradi.